Napenda kutoa ufafanuzi kwa taarifa ambazo zimeendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha lililotokea eneo la Maswa. Ifahamike kwamba ni kweli tumepokea taarifa hizo kupitia kwenye vyombo vya kijamii kama ambavyo nimeeleza awali kwamba mitandao ya kijamii kwamba kuna gari lililohusisha gari la kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa lenye usajili namba DFP 9182. Ifahamike kwamba gari hilo kwa tarehe ya jana lilikuwa likitumiwa na watumishi wa serikali ambao umetoka ofisi ya afisa tawala mkoa wa Simiyu. Lilikuwa likifanya kazi zake za kioperation, kuripotiwa kwenye vituo vyetu vya polisi juu ya kuwepo kwa tukio la unyang'anyi wa silaha katika maeneo haya. Lakini tulipobaini kutokea kwa taarifa hizo, tulifanya upelelezi tukagundua kwamba ni watumishi wa serikali walikuwa maeneo hayo wakiendelea na operation mbalimbali. Ni kazi ya jeshi la polisi kufanya upelelezi. Tukabaini mtumishi aliyetajwa na tukafika kwenye ofisi za mkuu wa mkoa tukagundua kwamba alikuwa ameelekezwa huko kufanya kaguzi kwenye maeneo haya. Inawezekana sasa ni ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo ilikuwa haina taarifa na wala hakukuwa na taarifa za juu ya kutumika kwa gari hilo kama ambavyo nimelitaja DFP 9182. Kwa hiyo ilizua taarifa kwa sababu wananchi wa maeneo yao hawakuwa na taarifa ya kaguzi katika maeneo yao. Lakini ifahamike kwamba zipo operations zinazoendelea ndani ya mkoa wetu kwenye vyama vya ushirika. Ziko kaguzi za kushtukiza na zile ambazo zinapewa taarifa. Kwa hiyo kaguzi iliyotokea jana ilikuwa ni kaguzi za kushtukiza. Ndivyo ilivyotokea. Mimi nasisitiza kwamba Simiyu ni salama na hatuna reported case kwenye vituo vya polisi juu ya kuwepo kwa tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha. Wananchi waendelee kufanya shughuli zao kwa amani na utulivu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.